What's up, people? Niaje, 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 niaje. How are you, world?
Yeah.
Welcome to Chizzi Podcast. Right here, tuko hapa kwa internet, kwa mitandao yako. My pal here, Rapcha, yuko kwa field.
Yeah, man, niko kwa field Buddha, niko on the ground.
Amevaa Arsenal, lakini hatutaongea saa hii.
Yeah, bro, tusiongee sana, it's very painful so.
Pole bro. Pole sana. Pole. It happens, lakini ilikuwa draw.
Mzee tumegrow, unajua tumegrow from kusikia uchungu sababu ya kuchapwa tukusikia uchungu sababu ya draw. Tumegrow.
Team move.
Eh?
Kutoka enzi za Wenger, sahii mko na Arteta.
Yeah.
Wacha tuone vile kutaenda.
Yes.
My name is K.
Eh.
Hapa Chizzi Podcast, what we do, we look at the stories that are trending and we think that they'll be interesting to you, and then we kind of just talk about that.
Yeah.
So, story yenye tuko nayo leo ni ya Lawyer Morara. This is a Kenyan story. This is a big story for Kenyans who are online sana sana. Kama hujui Lawyer Morara, he's an expose lawyer who's been really talking about government projects that have not been finished. Na he's recently been involved in a car accident when he was coming from Embu. So tuko hapo sasa.
Nilicheki mzee.
Umeona Morara alikuwa kwa mitandao.
Niliona alikuwa kwa mtandao, alikuwa ameenda Embu, alikuwa na inject. Unajua siku hizi anaitwa Mr. Inject.
Mr. Kwa nini?
Because anaeka, anadunga.
Anaweka, anadunga serikali.
Hata by the way niliona kuna rumor anataka kuanza party inaitwa Inject Party.
Aja, aja, aja. Kama Wiper ilishika bro. Inject pia.
Waiba nako ya kwitu ko ya kwitu.
Wiper.
Kule by the way kule kuko aje mayako?
Tuko sawa, macha tuko tu salama.
Mko salama. Nilicheki Morara manzee, ilikuwa mbaya sana vile alipata hiyo ajali. Ilikuwa ni kitu yenye naweza sema ilikuwa ina come because unajua amekuwa akiexpose ndaye yake sana, number plate, gari tunajua ni Prado, tunajua rangi, na unajua wanasiasa ni wale wale wanakuanga na mawazo mbaya, mawazo ya kishetani mawazo ya kifo.
Yeah. Yeah. Kidevo.
Wewe unajua wewe unajua hizo mawazo za kidevo.
Kidevo. Eliminate, kill the competition.
Yeah, kill, eliminate. But basically mimi nimekuwa fan wa Morara from day one, nimekuwa supporter wake mbigi sana. Nataka vile ana inject kabisa. Niliona hiyo video yake ya Meru manzee, MP wa huko alitolewa siaka. Alikuja kujaribu kusema, "Hey, unaleta kitu gani hapa wewe kambu hey?" Alafu mafans walikuwa wanampatia do in fact.
Toka hapa.
Wasi wa Ndudhi walikuwa wanampatia do. Wanamwambia uko na ya mafuta. As in it was like a harambee akiwa juu ya gari.
Shika.
Anamwambia sina ya mafuta lazima ni inject.
Haiya.
Anamwambia chukua 100. As in it's a very interesting campaign. Si kama zile tumezoea.
Mi nitauliza kitu moja.
Yeah.
Okay. So we unakuwaga na ile akili ya kusema huyu jamaa sasa kwa sababu ameexpose so and so, akiingia pale ndani atafagia.
Mi niko na hiyo akili, sasa kudanganya. Mi naona akiingia, mi kivyangu, yani hapo ndio mahali Ruto ametufikisha.
Unakubaliki kitu kama hiyo? Nishajua sasa vile nitaitisha kura kwa hii nchi.
Mimi naonanga sasa uki expose because to be honest, ameanza ku make sense vile akina Rao alishikana na gava.
Yeah.
So who is there for? Unajua hivyo ndio watu wanajiuliza who is because ukiangalia the other guys kama akina Kalonzo wamenyama.
Oh, people want an opposition. Alafu sasa you can't vote for the opposition. Yeah. Kalonzo sasa, Kalonzo is happy.
Haya Rao naye ako ile pande ingine.
Yeah, kwa sawa.
Akina ma DVD nasikia siku hizi anaitwa Akishiba Asumbui.
Na inakuwaga hivyo. Si kuna Babu Owino sasa ndio atakuja kuingia.
Babu na yeye is hayuko vocal sana.
Ndio atakuja, ndio amejam. Unajua opposition inatakaga mtu amekasirika.
Opposition inatakaga mtu mwenye anaenda huo kwa kale, unasema Ruto, kama wewe ni mwanaume nishike niweke cell uone hii nchi ikichomeka.
Kuja hapa. Aje ja. Morara kwa hiyo design.
No, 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 no. I'm just saying hayuko hiyo
No, but sasa ataweza aje hiyo kazi kama unamwitilia kazi ya opposition?
Opposition first of all lazima uko ready kwa vitu kama hizo accidents, being arrested katikati ya usiku, ma account kufriziwa.
Exactly.
Wewe unajua hizo style zote. Umekuwa ukiobserve siasa ya Kenya for a long time.
I know, man. Yeah.
Account kwanza pesa wata freeze, and then vitu kama intimidation za accident, utaekelelewa makesi, unaona.
Yeah. Of course, everything.
So kama ako ready kwa vitu kama hizo itakuwa ngumu.
Me, I always say, naangalianga tu reality ingine yenye sijui maybe nitaboa say, but I always say you look at the man himself.
Unajua huyo ni mtu ako na familia yake.
Yeah.
Unaweza endelea tu na law firm yako na uache hii maneno unafanya. Sasa bibi yake na watoi wako aje? Wana feel aje?
In fact hapo kwa bibi ndio shida inakuja. Unajua wewe ni mtu uko na bibi, so lazima nikuwe careful nikiaddress watu ambao wako na mabibi.
Think about that. Ameshikilia watu.
Bibi, mi unajua nilikuwa na bibi. Nikushindwa nilishindwa, si ati nadanganyanga watu ati oh sijawahi pendwa, nimeshawahi pendwa. So ile time nilikuwa na wife nilinotice kuna vile wife anaweza kuinfluence. Anaweza kwambia staki baki anazina na anakurudia mpaka unaona.
Na insist mpaka inaingia kwa akili.
So wife ya huyu jamaa akiwa ni wale wa kushtuka anaweza mconvince achane na hii story.
Awache. Hiyo ni advice poa.
Eh?
Na mama yake je?
Eh? Hata mother anaweza sasa unataka kukufia wa Kenya kwa nini sasa
Mama awache bana. Mimi sasa nimeongeza sauti yao wawili, tumekuwa watatu.
Oh, we pia unaona life yake itakuwa eh?
Alenge awachane na hiyo nini.
Ah, utaki inject mzee? Ah, we sare is okay jo.
Hapana. Si yako na job.
Tunataka kujua mahali dozi zimeibiwa mzee.
Ah, itakusaidia aje sasa?
Kama uko Embu, Kama uko Embu niliona Vampire Diaries alishoot huko.
Sisi pia zimeibiwa.
Episode moja ya vile barabara za huko zimekuliwa and then wasee wakakuwa, unajua wasee wanafurahia. Juu anasema mpaka contractor nini.
Siasa inakuanga hivi. Siasa inakuanga tu.
Eh?
Siasa tu inakuanga. Si unajua hao watu.
Eh?
Sasa unadhani ati sasa watachange?
Eh? Hawezi wakachange, but
Wataficha tu.
naona atafanya. Mi advantage ya Morara ni moja, amefanya itakuwa impossible for Ruto to campaign with projects. Wacha niweke hivyo because tayari tushajua they are fake.
Oh. Okay.
Unaona? So tukiona Ruto anafungua something anywhere, takuwa wewe wacha.
So wewe.
In fact hata tunaita Morara, naambia Morara, Morara huko wapi?
Hebu enda ita Morara kwanza.
Hebu confirm kama huyu jamaa amelewa.
Utamuita akiwa wapi anyway.
Ako sawa. Si tunamuita online. Anaanza online.
Sasa unaona vile anafanywa.
But hiyo ni kitu imenibamba sana, sita kudanganya. The fact that amefanya Ruto aache ku launch projects, hiyo ni step kubwa buda.
Sawa. Mtu ajisaidie.
Because sasa atakampaign aje?
Mtu ajisaidie.
Atakampaign.
Atatafuta tu kitu ingine ya kudanganya wananchi.
Ni wacha nikuulize, unaona kama Ruto atakampaign aje? Because when it comes to promises, hiyo
Promises X.
projects hizo zimetolewa kwa equation.
X.
So jobs, because nimeona sasa ni kama ameruka kwa jobs za Saudi Arabia. Anasema anataka kupeleka maboys. Maboys wameomba mpaka waende passport. Waende Saudia. Ruto ni kalulu.
Saudi unajua maisha vile inakaa wewe. Hawezi kosa kitu ya kuambia watu. Si watu wanaangalia tu, hao watu si kama wanajipingia. Hata kosa ujanja, unajua mi husema usikimbizane na ndovu yenye huwezi wezani.
So we maoni yako ni Morara achore.
Ache. Just be a lawyer. Be a lawyer, deal with the case, go home. Chukua paycheck, go home.
Mi nataka inject. We Morara, kama unanisikiza jo.
Inject mbaya sana.
Inject, yani inject, but kuwa careful. Kuwa careful. Sababu niliona kuna picha alipost, hii hata sijakuguzia.
Musiende bario, musiende bario. Yeah.
Kuna picha alipost ya jamaa mwenye alifanya accident na yeye.
Yeah.
In fact huyo jamaa alihepa.
Yeah.
After accident alihepa.
Okay.
But alipost picha yake. So kupost picha yake, Wakenya nao ni wale wale.
Yeah. Amempata.
Wakaenda back to rally yake. Wakapata huyu jamaa alikuwa kwa rally.
Alikuwa anamfuata huko, anamwangalia.
Kuna jamaa alizoom in akasema hii shati na kofia.
Taran taran.
So watu wakaanza kuzoom wakasema yes, the shirt and the kofia is the same.
Bana. Kidogo kidogo atampata huyu jamani wa pale.
Wakenya wazee wa Kenya, no respect. Wakenya ni mwaheshimu.
Kazi ya polisi watu wafanye.
Msi alichukua hiyo photo, akaenda kuangalia photo zote za Morara.
Hiyo imechukua how long?
Na akaipost online akasema wangwana, wajua vile wasi hujifanyisha. Wangwana, huyu si huyu jamaa Majamaa wakaanza kuzoom, ndio huyu bwana.
Wangwana, jamaa ndio huyu.
Thank you DCI.
This is a guy. This is a guy ule mtu anajua huyu jamaa tutumie jina yake na namba tuende kwake tukamchome.
And then Juu Morara alikuwa amesema anyone who knows him.
Yeah.
So the fact that alihepa, niko sure kuna kitu.
Nishaanza kukuona ukiwa na membership ya Inject Party wewe.
Eh? Ah, mimi nitakuwa